Kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa neno, hatuna Mungu mwingine sasa hizi. Mwanadamu akajiita Mungu hayupo. Hiyo kibiblia tunaita kufuru. Ushakula na kushiba.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Okay. Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mchungaji wetu bwana Mchungaji Hananja. Tumekuja kwa ajili ya kupiga naye stori mbili tatu ya hali yote ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tuna imani kwamba ataweza kutupa ufafanuzi zaidi. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza subscribe ili tu uwe wa kwanza kupata zile update zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo kabisa, habari ya kazi?
Safi tu, karibu sana.
Niko poa kabisa, mambo yanaenda,
Mambo mazuri, maisha mazuri, maisha matamu. Bado tupo Tanzania, nchi ya amani na furaha. Kwa hiyo kila kitu kinaenda. Amani ndio mtaji wa kwanza.
maisha matamu.
Sana. Utakataje nchi iko huru, nchi ina amani, ardhi ipo. Ukitumia akili tu unaishi. Na sio akili za wizi, akili za ubunifu. Unabuni maisha yapo, hata majani ya ng'ombe unauza. Sasa utashindwaje maisha? Tunamwamini Mungu hajawahi kushindwa. Sasa viumbe vyetu lazima tushinde.
Okay, sawa, maisha matamu. Mchungaji Hananja, tumekutafuta kwa ajili tu ya kupata ufafanuzi kuhusiana na mchungaji Zumaridi kama yeye anavyojiita mfalme wa Zumaridi. Hii imekaje kujiita mwanamke mfalme? Kwanza tuanzie hapa.
Wakati mwingine hakuna hati miliki ya neno mfalme. Watu wanadamu waliwekelea kwamba mfalme lazima awe mwanamume. Lakini hawakuweka hati miliki kwamba mtu akijiita mwanamke mfalme atashtakiwa, atalaumiwa. Kwa hiyo mimi wakati mwingine mwenyewe akijiita ni vizuri. Kuna watu wanaume wamejiita majina ya kike. Kuna watu wa kike wamejiita majina ya kiume. Mwanadamu anaweza kujipachika jina lolote mradi avunji sheria. Na sheria ya nchi kama inamruhusu, Biblia kama inamruhusu, hakuna shida. Ajiite vivyo anavyotaka, lakini tunarudi kwenye kweli. Biblia inasemaje? Wafalme kwenye Biblia walikuwa wanawake. Kama Biblia ndio mwongozo wetu, na yeye ni kiongozi wa kanisa, na yeye anafuata Biblia. Kibiblia sio sawa. Kwa maisha mengine, ajiite mfalme, ajiite chifu, ajiite meneja, vyovyote vile. Ana uhuru, ana haki. Hakuna mtu aliyekamata hati miliki kwamba atamdai leo akisema yeye mfalme au atamzuia leo akisema mfalme. Lakini kama kwa mujibu wa Biblia, hapana, wafalme wengi walikuwa wanaume. Kwa hiyo mimi hapo simlaumu kama anajiita nje ya Bible kwamba yeye ni mfalme, sawa.
Uliposikia mfalme Zumaridi, wewe kwa haraka haraka baada tu ya kuanza kujitangaza kwamba yeye ni mfalme Zumaridi, wewe kwa haraka haraka ulihisi nini?
Mimi nimehisi utashi wake na mtazamo wake mwenyewe binafsi. Ni maamuzi yake, na hajavunja sheria ya nchi, ana haki. Hajavunja Biblia. Biblia imesema injili itahubiriwa kwa njia yoyote ile, na mtu yoyote ana haki aendelee. Hayo mimi sipati tabu. Tabu yangu mtu akigusa, akitoka kwenye utaratibu wa neno, utaratibu wa kibiblia. Tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Wakati ule kipindi cha nyuma wafalme walikuwa wanaume kwa sababu kulikuwa na mfumo huo. Mfumo umetengenezwa, wanaume ndio wafalme, wanawake malkia. Lakini kama mambo yanavyobadilika hivi, mtu anaweza akajiita tu, hamna shida, kwa sababu jina halileti shida yoyote. Unajua wakati mwingine mimi hapa nijiite msichana bado mwanamume, hata nijiite msichana watu watanishangaa, lakini bado mwanamume. Na sisi tutakuona wewe bado mwanamke, hata kama unajihitaji bado mwanamke, mwenyewe umeamua kujiita. Kwa sababu kwenye safari ya maisha unaweza ukapewa majina na wazazi jina, lakini mbele ya safari unajibadilisha mwenyewe, unajiita jina lolote na hatupati shida. Wakati mwingine hapa unaweza ukajiita Tyson, kifua game. Hayo watu wanajipachika, watu wanakuangalia. Wanajua wewe ni Hananja tu. Kwa hiyo jina halitupi shida sisi. Lisiwape shida watu. Yuko haki, yuko sahihi. Kujiita mfalme, ajiite nani, meneja, vyovyote vile. Lakini cha msingi tunamtazama kama kwa mfumo wa Biblia bado tunamuona malkia tu.
Okay.
Au yeye Mungu Baba.
Baba.
Haya sasa mambo mengine, sio tunamjua Mungu mmoja aliumba mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hawezi kutokea mtu yote akajiita Mungu kwa mujibu wa Biblia.
Nje ya Biblia miungu iko mingi. Yenye herufi ndogo. Nje ya Biblia sawa, unaweza ukajiita Mungu. Kuna watu wanajiita Yesu. Kina Yesu alikuwepo. Vyote hivi havina shida, lakini kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa neno, hatuna Mungu mwingine sasa hizi. Mwanadamu akajiita Mungu hayupo. Hiyo kibiblia tunaita kufuru. Ushakula na kushiba, unamsahau Mungu. Anaandika Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Japokuwa Biblia kuna mahali inatuita sisi ni miungu, vile herufi ndogo. Yaani tunafanana na Mungu ujue, herufi ndogo. Lakini useme mimi ndio Mungu mwenyewe, hiyo hamna hiyo. Huwezi kuamka asubuhi kwa watoto wako, wale mwanao akaamka akasema mimi ndo baba yenu, mimi ndio mume, mtauana ujue. Yaani mimi mume mimi hapa ndani. Mwanangu wa miaka 20 au 18 asubuhi tu ghafla anasema hapa mimi ndio mume. Hiyo kazi nyingine hiyo. Unaweza ukakamata ukatia kamba unapeleka hospitali, baba mmoja tu. Kama mambo ya dunia anagoma, mambo ya kiroho anagoma, ila tunaweza kufanya kazi za Mungu. Mungu ametukabidhi tufanye, lakini sisi hatuwezi kujiita mimi ndio Mungu, mnaniona Mungu hapa. Mungu ni roho. Mungu hana mwili. Alivaa mwili wakati wa Yesu. Neno akafanyika mwili, akakaa kwetu. Tukauona utukufu wake. Lakini leo tuna roho, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Roho ni sawasawa na upepo, huwezi kuuona. Mungu ni roho, hana jinsia, sio mwanamke wala sio mwanamume. Unaposema Mungu Baba, tafsiri yake kwamba baba ni kiongozi wa familia, baba ni mtawala wa familia. Kwa hiyo kwenye akili ya kibinadamu tunamfananisha Mungu kama baba, lakini sio mwanamume wala sio mwanamke. Wewe wakati unaposema mimi baba, hiyo jambo lingine, mimi ni Mungu. Mambo mengine hayo. Mimi simsemi Zumaridi, mimi natoa elimu, mimi natoa darasa, mimi mwalimu wa zuoni saizi. Wala sisemi mtu. Na watu wanakuja kuniuliza maswali, natoa kwa mwongozo wa Biblia. Anayekuja leo duniani mwanadamu akasema mimi Mungu, tumwangalie mara mbili. Mungu nani? Mungu Yahwe, Jehova, Mungu wa baba Bwana wetu Yesu Kristo, au Mungu wa nini? Kama miungu mingine hiyo, hongera sana. Wewe jiite Mungu utakavyo, na sio Mungu tu mara moja. Jiite Mungu mara saba, wewe jiite utakavyo kwa siku, tunakukubalia. Lakini kwa mujibu wa kitabu chetu ndio mwongozo wetu, Bible. Hakuna Mungu mwingine peke yake Yahwe. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ndio amri yake juu ya mlima wa Sinai. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Na aliyemleta duniani kutukomboa ni Yesu. Hasa mtu akisema zama za Yesu zimeisha ndio nimekuja mimi, hiyo za Biblia yake nyingine hiyo. Labda kumeandikwa Biblia nyingine, sio hii. Na hawa wanaosikia wasome neno, wabaki kwenye neno, wathibitishe kila neno, kila matamko ya wanadamu, kila unabii uthibitishwe kwa neno. Basi hakuna Mungu mwingine. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwenye Kutoka sura 20 anazungumza kwenye mlima Sinai, Musa anawaonya Wanaisraeli hawahitajiki kuwa na Mungu mwingine ila yeye peke yake, ye Jehova, Yahwe, Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliumba mbingu na nchi. Atokea huyo mla nini ugali, mla chips, mwanadamu aseme mimi Mungu, hayo mazinga umbwe. Hivi hapa naweza kuamka asubuhi nikasema mimi rais wa nchi, nakamatwa ujue saa hiyo hiyo. Wewe umetokea wapi rais? Unataka kuleta uasi ujue? Huo ni uasi. Yaani mimi niende hapo nikatangaze kwenye vyombo vya habari mimi ndio rais wa nchi kuanzia sasa hivi. Hilo balaa lake ujue. Mbona utajuta kwa nini ulitangaza hapa duniani tu. Lakini sasa anatokea mwanadamu anafanya kufuru zaidi ya, yani yeye ndio Mungu. Tumsikilize yeye kwa jina lake yeye. Jamani, haya mambo hii ndio kutia aibu nini Ukristo, kutia fedheha Ukristo. Na tumenyamaza, hii kitu itaendelea hivi hivyo hivyo. Ila wana haki. Kama Mungu anayemwabudu sio huyu, waendelee. Lakini Bible pia imewaruhusu kwenye Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 15 na 17 mpaka wa 17 kwamba injili itahubiriwa kwa vyovyote vile. Paulo anasema iwe kwa hila, iwe kwa fitina, itahubiriwa tu. Kwa hiyo ikiwa kwa upande huo pia mtu anafanya kwa hila na fitina, aendelee. Lakini kwenye pia sheria inamruhusu mtu kusema chochote. Hata hapa mimi leo nikiamka, mradi sivunji sheria, nikamwambia mimi ndio Yesu nimerudi hapa. Kuna mahali niliona amejiita mtu Yesu ujue. Yeye ndo amerudi. Niliona kwenye clip amejiita Yesu. Wale watu wakasema twende sasa tukakusurubishe kama Yesu alitimua mbio. Kaogopa misumari ujue. Alikimbia. Wale watu walikuwa na akili wale ujue. Alitimua mbio.
Wale watu wa Beroya wale ni watu wenye akili, wenye utafiti. Paulo aliwakuta watu kule Beroya. Akawakuta watu wenye akili, watu waungwana, hawakubishana, walipima vitu kwenye neno. Wala hawakuwa na ugomvi. Na mimi sigombani na mtu yoyote. Tupime vitu, jambo hili, haya mambo kwenye neno. Tabu yetu baadhi ya Wakristo hawajui neno, na alafu shida zao za maisha zinawapeleka kila mahali kupokea kitakataka yoyote ile kwa ajili ya dhiki za maisha, njaa. Njaa bwana mbaya. Yaani mimi hapa niamke hivi. Watu wa Beroya walikuwa na akili, walipima. Hata yule mtu alijifanya Yesu, mimi walinifurahisha wale watu wakisema sasa wewe si Yesu. Inakuja Pasaka, tukutie kamba tukupandishe juu pale. Wewe polisi alienda mwenyewe. Sasa wengine wanaofanya dhihaka na Mungu hawa wataenda polisi, watakutana na kibano cha Mungu. Ambaye yeye aliwaambia Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kuanzia mstari wa 11, utakapokula na kushiba na mifugo yako ikiongezeka, ukapanda na kuvuna, usije ukanisahau au ukanikufuru, tafsiri nyingine kwamba watu hawa wanashiba. Tukishiba sisi wachungaji tumepata sadaka za watu, tumewapuna watu bwana, tuna maneno yote duniani mabaya, tushashiba. Ngoja tupate kibano, tunamkumbuka Mungu wenyewe. Vibano utasikia wenyewe wanamtaja Mungu wa kweli. Mungu amenisaidia. Wewe si Mungu. Sasa Mungu amekusaidiaje tena? Wewe si Mungu. Yeye ni kula na kushiba. Sadaka nyingi tumezipata. Tukishiba, tuna maneno yao mabaya. Lakini pia kufuru. Lakini la tatu ni uhuru. Mkubwa sana kwenye dini zetu. Jaribu dini nyingine kama ukula fimbo. Uamke asubuhi ujifanye wewe Mungu. Baba, baba, mbona utakoma? Utakula fimbo. Wenzetu dini nyingine hawana mzao kijingajinga huu. Utakula fimbo. Lakini sisi dini yetu wameruhusu watu waseme wanavyotaka, watamke wanachotaka, ila sisi turudi kwenye neno, hatugombani na mtu. Majibu yetu yako kwenye neno, Biblia. Basi.
Okay, umezungumzia kwamba kuna dini nyingine ambayo ikisemwa vibaya, matamshi ambayo yanadhihirisha moja kwa moja kwamba ukimsema vibaya Mungu Baba lazima kuna kitu onyo utapewa. Kwa nini kwa upande huu wa Wakristo kumekuwa na hili kila mtu anajiita tu anavyojitaka yeye?
Dini yetu mwanakondoo achukua dhambi ya ulimwengu, tunamuigiza Yesu. Wale waliomuua amewatangazia msamaha msalabani, wewe utafanyaje? Yaani hakuna kitu kigumu kama pale msalabani. Pigwa msumari ka! Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Ndio dini yetu ilivyo. Hata ukipigiwa msumari usiseme, usema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndio Mkristo.